Kwa kweli serikali inaosema ni uongo kama imetoa vitambulisho katika jimbo la Tumbe 90%. Ni uongo mkubwa uliokuwa haufichiki. Hawajatoa chochote, ina maana wanataabisha watu, ndio kazi zao na hizo ndio sera zao wanazoziandaa ili watu kufika hadi kuchoka kufuatia vitambulisho. Kuna watu hawajiwezi, hawawezi, wana maradhi kwa kutafuta vitambulisho, halafu kuna watu wengine wanabidi wasaidiwe, watu wazima wanakwenda wakiwataabisha pale, wanaambia kitambulisho chetu hakipo, na vitambulisho wanavyo hawataki kuvitoa.
Hata 10 hatujafika. Kwa hiyo watupe vitambulisho vyetu, watu wengi hatujapata Tumbe. Watupatie vitambulisho vyetu ili tuingie kwenye daftari la kudumu. Kama hawajatupa wala lisijaingia kwenye Tumbe hii lisije. Tunataka tupate vitambulisho vyetu.
Sisi tufanya jambo letu kwa maslahi. Makati maslahi yetu hayajawa, lazima tutakwenda jihadi kwa kutetea haki yetu. Na tukenda vula vitambulishoni, watutilia huku, watubirizia huku, nenda rudi, nenda rudi, wakisema labda na vitu ikia micheweni, hatutalifuatilia lisuala kwa ile nauli. Tunaacha kinyongo setu tufuatie nani? Jihadi yetu, haki yetu. Kwenda na kurudi wanatuletea hapa. Akituletea hapa wawapa watu wawili tu, watatu hawakuwapa. Je, hivyo vyawezekana? Ele tusirudi nyuma ya kwa wakati sasa kipata mesendi. Wakati mesa kipata sendi, itafika mida mtu aolewe, hana kitambulisho asiolewe. Huna kushakwenda ntaka mtoto. Utauliziwa kitambulisho nacho, sinacho. Huowe. Hapo. Huowi ala huolewi. Huowe ala huolewi.
Jamani, hii serikali hasa iliyopo madarakani ina shida gani? Kwa sababu mie nakwenda kwenye vitambulisho wanidai cheti changu cha kuzaliwa. Cheti nawapelekea, kila walichotaka nawapelekea. Hatimaye wanipa kipande hichi ambacho kwa hichi ni cha kuchukulia kitambulisho. Lakini badala ya kufika pale wanaambia sijui picha inaungua, sijui mfanya nini. Sasa ninaiunguza mie, hichi nakipataje mie? Mie ninachotaka ni haki yangu. Bila haki yangu mie hapa sikubali, kwa sababu haki yangu ndio itakayonifanya niendeleze maisha yangu. Kwa sababu bila mimi kupata kitambulisho sitaweza kuendeleza maisha. Leo sasa hivi ukizaa mtoto waambie ulete kitambulisho cha Zanzibar ili apate cheti. Leo ukifanya kitu ulete kitambulisho. Na sasa bila kitambulisho hatuwezi kufanya kitu. Ukitaka tafuta kazi mpaka kitambulisho. Sasa sisi ili tupate kazi maana tusoma tufanye nini? Jamaa nauliza, hii serikali iliyopo hatuzalilisha, tusikubalini kwa hivi.
CCM wanaoyazungumza ni uongo na ni ufisadi mtupu. Mimi binafsi kila mwaka ambao wanatoa vitambulisho ni mtu wa mwanzo kufuatilia swala hili kwa kwenda kuchukua kitambulisho. Leo hata wanangu binafsi hawa wawili nilio nao na wengine na watatu na mmoja yuko nyumba nyingine, hawawapa vitambulisho, washafika mpaka Micheweni hadi leo wanawarudisha, hawana chochote walichonacho. Kama hawajatupa vitambulisho kwa daftari la kudumu halitafanyika kwa petu Tumbe. Halitafanyika kwa petu Tumbe. Roho yangu itatoka mie mwanzo.
Kuleta daftari kesho kutwa Jumamosi na vikatasi kama hivi tulivyokuwa tunavyo, je, twende navyo wapi? Kwa hatua hiyo sisi hatuwezi kuandikisha daftari na hatuwezi kuja daftari hapa mtu wowote kwenda kaandikisha. Hilo moja kwa moja tushaligomea, sisi hatuwezi kuandikisha mpaka tupate haki zetu.
Watu wetu walio ndani ya jimbo la Tumbe ambao wana stakabadhi za kupata vitambulisho vyao hawajapata, lazima wawe wamepata kwa vyovyote vile,
Ndio. Ndio, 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 ndio,
kwa vyovyote vile lazima wapate. Ambieni hivi, tunaelewa wakati huu ni wakati wa mchakato, tunaenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao unatakiwa uwe huru na haki. Haki iko wapi hapa? Kitambulisho cha Mzanzibari ni haki ya kila Mzanzibari aliyefikia umri wa miaka 18.
Ndio, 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 ndio.
Na wakumbusha, kama nyinyi hamjui au mnafumba macho, na wakumbusha, na kuna sheria kabisa. Karume alisema, rais wa mwanzo, kwamba nchi tayari tumeshaipata tayari, lakini atakayelegea hayumo. Sasa mnachukua hili, mnatuona sisi tumelegea, ndio mnatuona sisi mnatunyima haki. Hatujalegea, tupo tunatetea haki zetu. Mimi nawaambia kabisa, Tume ya uchaguzi mlioyatengeneza ni mazingira ya kivita. Mnatayarisha fujo katika nchi. Dunia eleweni, fuatilieni mwendo wa CCM mnavyofanya. Huu mwendo wanaofanya si mwendo wa usalama, si mwendo wa amani. Na nchi hii wanasema ni nchi ya amani. Hii kuna amani? Wanavyofanya hivi katika kuwazungusha watu kwa nyima haki ni amani? Si amani. Wanatayarisha mambo magumu. Lakini tunawaambia CCM, jiandaeni, tayarisheni, likija likianza. Likija likianza, kuanza ni rahisi, lakini kulizima ni vigumu sana. Gharama hii itakuja kwenu na mtalaumiwa nyinyi. Sisi hatuna dola, hatuna serikali, hatuna bunduki, hatuna chochote. Nashangaa sana mtu kama rais, rais wa nchi, unahisi kabisa, unasikia kabisa wananchi wako wanalalamika, wanalalamika kwa jambo lao la msingi ambalo wanahitaji walipate liwalinde katika maisha yao. Unanyamaza kimya rais, unabariki haya rais. Nasikitika kweli, nasikitika kweli. Hatupingi daftari kwa maana daftari kuja kuandikisha watu, no. Tunataka daftari lije katika wakati mwafaka. Wakati mwafaka ni ule ambao kila aliye na haki ya kuwa na stakabadhi ya kupata kitambulisho amepata. Mkifanya hivyo, karibuni Tumbe, karibuni maeneo yote, karibuni Zanzibar kuleta daftari. Vinginevyo msije mkajaribu baba, msije mkafanya nini? Mkajaribu. Polisi, nyinyi si sehemu ya CCM. Nyinyi ni watu ambao mnatulinda sisi kupata haki zetu. Inakuwaje leo mnatumiliwa hivyo? Mnakuwa nyinyi ni sehemu ya kutunyima sisi. Mnakuwa mnasimama mlangoni, mnatoa maelekezo, nenda, rudi, ondoka, usije. Hii maana mnashiriki 100%. Tahadharini sana na hili jambo, msiingie kwenye mtego, jibakisheni salama. Wamepita wangapi? Walikuwepo duniani wakitumia nguvu zao za kidola, wakitumia na mambo yao yote, hatima wako wapi? Wamekwenda. Jiandaeni, jiandaeni, kesho mbele ya Mungu mtajibu. Lakini kwa hili haki yetu haipotei abadan, tutaidai kwa nguvu zetu zote. Wananchi mnasemaje?